Haya, Nakuru hamjambo? Hamjambo tena. Hebu tusalimie hii ya mapenzi ya hewa namna hii Nakuru, Nakuru, asante sana. Nimekuja leo kujionea mimi mwenyewe Nakuru. Nimeambiwa hata nyinyi mmeamua. Wacha nisikie kama mmemwamua. Harambee! Harambee! Eti Nakuru mnasemaje? Eti namna gani? Asante sana. Tunawashukuru wananchi wa Nakuru kwa makaribisho yenu, mapenzi yenu. Tumeingia hapa leo asubuhi kufungua ofisi yetu ya Jubilee hapa kuhakikisha kwamba chama chetu, hata ingawa sisi tuko mojawapo ya vyama ambavyo viko kwa upinzani, tuna ofisi yetu hapa. Mkitaka mambo yoyote, wale ambao wanataka kugombea viti, wale ambao wanataka kuongea na sisi wanatupata karibu. Na tumewashukuru kwa makaribisho yenu na yale yote mmefanya, na viongozi wenu wote tunawashukuru. Nataka kuwaambia wananchi wenzangu, Nakuru ndio picha mzuri ya Kenya kwa sababu kila mtu ako hapa, ama namna gani? Nakuru ni Kenya, ama namna gani? Kwa sababu hiyo, jambo langu la kwanza ni kuwashukuru kwa kuweka amani na kuwaomba ndugu zangu na dada kwamba hata kama tumeingia sasa wakati huu wa mjadala na kuzungumza kuhusu maisha yetu ya mbeleni, tukae sisi pamoja na mapenzi, tupendane, tukae kwa umoja, tuheshimiane. Tumeamua kama nchi kwamba sisi tutakuwa na demokrasia ya vyama vingi. Kwa hivyo kuna vyama vingi. Sisi katika United Opposition tuko pamoja na wenzangu wale, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, George Natembeya na wale wote. Tunataka kuhakikisha kwamba tunashikana sisi wote tulete mabadiliko katika jamhuri yetu ya Kenya. Ni wangapi wanakubali kwamba tushirikiane sisi pamoja? Asante. Lakini si mabadiliko tu eti tunataka kutoa uongozi tubadilishe na uongozi mwingine. Tunataka kwanza, sisi Jubilee tulikuwa kwa serikali, tunaelewa haya maneno. Mambo hii ya elimu tulisafisha, hatukuwa na shida ya watoto wetu kuwa nyumbani. Mambo ya usalama, mimi mwenyewe nikiwa waziri wa usalama niliingia hapa Nakuru tukatengeneza haya maneno. Mambo ya afya tulitengeneza, hatukuwa na shida. Hii imeletwa inaitwa SHA, she, sha, something. Sasa sisi tunataka kuunda serikali kama sisi Jubilee, mnajua tunaelewa serikali. Si mliona tukifanya kazi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta? Ni wangapi wamepokea salamu ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta? Namna hiyo tunataka kuingia serikali tutengeneze nchi yetu. Hiyo ndio sababu tumeingilia hapa na tunashirikiana na wale wenzetu, tutembee kwa hiyo safari ya kuhakikisha kwamba Kenya yetu inaongozwa vyema. Shida ya nchi yetu ni uongozi, sio mwananchi kama nyinyi, sio pesa. Shida ya nchi yetu ni uongozi. Na wananchi, nataka kuhakikishia hivi kabla sijaleta hawa wenzangu wawasalimie. Sisi we are serious about this business. Hatutaki nchi yetu ifanyiwe mchezo vile tunaona mchezo unafanywa hapa. Ama namna gani? Mnataka watu wetu wafanyiwe mchezo hivi? Hapana. Mungu ametubariki, ametupea nchi yetu, tuko na vijana hapa, watu wako tayari kufanya kazi. Hatuwezi kamwe kuacha nchi yetu ipotee kwa ufisadi na uporaji wa mali ya umma na vile hii mambo inaendelea. Sisi tuko tayari kurekebisha hii na kuongoza nchi yetu. Tumekubaliana? Tunawaomba mtuunge mkono, tutembee pamoja, kwa sababu nia yetu ndiyo nia yenu. Shida zetu hazijui mpaka wa kabila, wa jinsia, wa dini ama yoyote. Sisi ni wamoja, ni wananchi wa nchi yetu tukufu ya Kenya. Tusisikize kasumba ya kugawanya sisi kama wananchi, hasa hapa Nakuru, kwa sababu ndiyo picha ya Kenya. Kila mtu ana haki kuwa hapa na tukae hapa, tuweke amani, tuwekeze, tufanye investment, tuendelee mbele. Kwa hivyo wananchi, la mwisho mimi nataka kuwaomba tafadhali, nawaomba tafadhali, Mchukue kura, tuwe tayari kufanya kazi ya muhimu kwa nchi yetu mwaka ujao, na kazi hiyo ya muhimu ni kuleta mabadiliko. Ni wangapi hapa wanakubaliana na mimi kwamba hawa wangwana tubadilishe? Harambee! Harambee! Basi